What can I say? Let me.
Ambayo inatoa huduma za methadone. Labda harakati ningependa ujitambulishe, wewe ni nani na nafasi yako ni ipi katika kliniki hii?
Mimi naitwa Mtuli Chilumanga, mimi ni mfamasia katika kliniki ya Methadone.
Labda kazi zako ni zipi za kila siku katika kuhakikisha unawasaidia hawa waathirika wa dawa za kulevya?
Mimi kazi zangu ni kuhakikisha hawa waraibu kwamba wanapata dawa zao kwa wakati, yani kuhakikisha kwamba dawa yao inapatikana kwa wakati. Kwa hiyo mimi kwa ujumla ndo kazi zangu hizo, kuhakikisha kwamba wanapewa dawa na kuhakikisha kwamba dawa zao zinapatikana. Yani mimi ndo natafuta dawa kwamba wapi na kutengeneza kila kitu.
So far mna client kama wangapi sasa hivi hapa?
Client kwa sasa hivi ambao wanaokuja dawa, ukiacha kwa ujumla tumeenroll wangapi, lakini wanaokuja dawa kila siku imefika kama 1200 au kila siku lazima waje.
Umekuwa na muda gani katika shughuli hii?
Almost kama miaka 2.
Vipi maendeleo kwa jumla ndani ya miaka miwili ukiangalia waathirika wenyewe ambao wewe ni unahakikisha wanapata dawa kila siku, maendeleo yao kwa ujumla unayazungumzia vipi?
Maendeleo wapo vizuri, kuna yani katika kundi la watu wengi kuna ambao watakuwa wanaendelea vizuri, wengine ndio hivyo taratibu, wengine bado, lakini kuna watu ambao wana recover vizuri na wanaendelea na kazi zao na shughuli zao kama kawaida. Wengine ndio tunao taratibu wanakwenda, kwa sababu kila mtu inategemea ameathirika kwa kiasi gani, hawafanani. Unaona, kwa hiyo na ile kitu unajua kwamba inaathiri kwenye ubongo. Kwa hiyo taratibu, matibabu yanaenda taratibu, lakini wengine wana recover vizuri na kazi wanafanya kama kawaida, anakunywa dawa anaenda kufanya kazi.
Shukran sana, tunashukuru sana kwa muda wako na tunakutakia kila laheri katika kazi zako za kila siku za ufamasia katika kliniki ya Mwananyamala Methadone.
Asante, karibuni tena.
What can I say? Let me.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Festus Jofu Hongo, ni mkuu wa kitengo cha Methadone Clinic Mwananyamala, lakini vile vile ni mtabibu wa magonjwa ya akili pamoja na uraibu wa madawa ya kulevya. Ya, kituo chetu sasa hivi kina mwaka wa 7 na baada niseme mabadiliko ya kiutendaji, kwa maana baada ya kuundwa mamlaka, mabadiliko yamekuwa makubwa, kwa maana kwamba wateja wanaokuja wamekuwa ni wengi, kwa sababu dawa zimekuwa sasa hivi hazipatikani kabisa mtaani, na kama zinapatikana basi ni kwa kiasi kidogo sana. Ya, na naweza kusema maendeleo yamekuwa makubwa kwa sababu mpaka sasa hivi watu waliomaliza mradi wamefika karibia 150, na wengi wao bado tunafanya nao kazi, kwa maana wanafanya kazi kwenye angels tofauti tofauti za kuwatafuta wenzao na kuwaleta kwenye mradi, lakini wengine wamerudi kwenye familia zao, na wengine wamerudi kwenye ufanyaji wa kazi wa maendeleo ya kujenga taifa. Kwa upande wetu tumeona maendeleo yamekuwa makubwa zaidi. Tumefikia hatua sasa hivi ya kuanza kutoa dawa kwa watu, kuwapa dawa wanywe nyumbani, tunaita take away dose. Na sasa hivi kwa kuanzia kwa kila kitu katika vituo vitatu vya Dar es Salaam tunatakiwa kila kituo kitoe si chini ya watu 100. Kwa hiyo tunakaribia lengo kulifikia, bado kama watu 15 hivi kufika idadi ya client 100 ambao watakuwa wanakunywa dawa nyumbani. Kwa hiyo kwetu hiyo imekuwa ni hatua kubwa ya mradi, na lengo ni kupunguza ile congestion kwa sababu watu wamekuwa wengi, eneo ni dogo. Kwa hiyo tumeamua kuboresha, kuanza kuwapa dawa watu wenyewe nyumbani kwa wale ambao wameshafikisha zaidi ya mwaka, ili kuwapa nafasi kwa wengine kuweza kujitokeza. Kwa hiyo rai yetu tu kwamba tunashukuru serikali imejitahidi, sasa hivi vituo vinazidi kuongezeka. Mwezi wa 11 nafikiri tuanza kufungua Dodoma, lakini tayari kuna Mwanza, tayari kuna Mbeya na mikoa mingine ya Pwani ipo kwenye pipe. Kwa hiyo tunategemea huu mwaka mpya utakapoingia mikoa mingi zaidi huduma itakuwa imewafikia.
Na mwanaharakati nikiwa natoka katika kliniki hii ya Mati Mwananyamala hapa kliniki hii ya Methadone, ambapo kiukweli na mimi nimepata elimu kubwa kupitia ujuzi ambao ama elimu ambayo imetolewa humu ndani. Dokta amenithibitishia sasa hivi, Dr. Hongo, kwamba takribani watu 100 wamepita katika mikono yake na wako salama, wengine wanaendelea kudumisha familia zao, wengine wapo katika asasi katika kuhakikisha tiba hii ya methadone inawafikia wale wengine ambao bado haijawafikia.
Na wamepiga hatua kubwa sasa hivi. Kuna kituo Mwanza, kuna kituo Mbeya na hali kadhalika wanataraji mwezi unaokuja, mwezi wa 11, wafungue kituo chengine katika jiji la Dodoma. Mimi naweza kusema hizi ni hatua kubwa katika tiba hii ya methadone, kwamba tiba inasambaa sasa hivi na daktari ametuthibitishia kabisa kwamba dawa zenyewe za kulevya sasa hivi mtaani zimekuwa adimu kiasi cha kwamba imepelekea wadau wengi ambao walikuwa wanatumia dawa zile kuweza kufikia kwenye tiba kama hizi, kuondokana na tatizo lao la utegemezi, la kutegemea dawa, kwa sababu unga wenyewe umekuwa haba, serikali imeminya, serikali imedhibiti, na sisi kwenye harakati tunaiombea serikali ishikilie hapo hapo iliposhikilia, ikiungana na mamlaka katika kuhakikisha dawa hizi zinadhibitiwa, wasambazaji, wauzaji wanadhibitiwa kwa mkono wa chuma, ili ndugu zetu, vijana wetu wazidi kuwa salama. Mimi nasema sina mengi katika harakati, tutakutana tena nyakati kama hizi, masaa kama haya haya, katika harakati zetu za bila ya madawa inawezekana.
What can I say? What can I say?
Kea wadau wengi ambao walikuwa wanatumia dawa zile kuweza kufikia kwenye tiba kama hizi, kuondokana na tatizo lao la utegemezi, la kutegemea dawa, kwa sababu unga wenyewe umekuwa haba, serikali imeminya, serikali imedhibiti, na sisi kwenye harakati tunaiombea serikali ishikilie hapo hapo iliposhikilia, ikiungana na mamlaka katika kuhakikisha dawa hizi zinadhibitiwa, wasambazaji, wauzaji wanadhibitiwa kwa mkono wa chuma, ili ndugu zetu, vijana wetu wazidi kuwa salama. Mimi nasema sina mengi katika harakati, tutakutana tena nyakati kama hizi, masaa kama haya haya, katika harakati zetu za bila ya madawa inawezekana.
What can I say? Let me.